Mtu yeyote ambaye atakayekuwa ni mwanamke mwenye wema ndani ya moyo wake, basi arudi amsome huyu bibi Sayyidina Fatima. Sayyidatna Fatima namna gani alikuwa na namna gani alikuwa ana muashara baina yeye na mumewe na vipi aliwalea watoto wake. Utakaposoma katika tarikh Qutb al-Ghawthi wa kwanza, haya ni makamo makubwa ambayo watu wa juhudi na bidii wanafikililia. Qutb al-Ghawthi wa kwanza katika umma hunu wa Muhammad ni Sayyidina al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Baada ya hapo akaja kuwa mtu wa pili ni Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani. Jamanini, tuje hapa Sayyidina Hussein namna gani aliyapata haya makamo? Ni kwa sababu ya bidii ya nani? Ya mama yake. Mama, utakapokuwa na bidii juu ya mtoto wako, ukamwelekeza katika mapito ambayo ni sahihi, mapito ambayo yanaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamu utatoa mtoto durrun, utatoa mtoto ni dhahabu, utatoa mtoto ni lulu. Lakini mama, ikiwa wewe unayumba katika malezi, fahamu ya kwamba hautapata mtoto yule ambaye atakuwa anasifika na wewe sifa zikarudi kwako. Katika mfumo ambao uko katika Azharu Sharif, yule ambaye anayekaa katika kiti kile cha Azhar Sharif akaitwa Sheikhul Azhar, ni lazima awe ni mwenye kuzaliwa katika nchi ya Masri. Siku moja mama alimzaa mtoto Tunis, na huyu mama ni mraia wa nchi ya Tunis. Ikawa katika miongoni mwa dua zake, katika malezi yake, mama huyu anamlea mwanawe ili tu siku moja mwana huyu wa Kitunisia aje awe Sheikhul Azhar katika nchi ya Masri. Na naam, jambo kama hili likasibu. Mama ni raia wa Tunis, mtoto alizaliwa wapi? Tunis. Na katika taratibu za kuwa Sheikhul Azhar ni lazima uwe umezaliwa wapi? Masri. Mama kwa dua zake na malezi yake yalimfanya yule mtoto atoke Tunis akawa amekalia kiti cha Sheikhul Azhar katika nchi yake, ya nchi ambayo si yake, nchi ya Masri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mamama mnapotaka kuweka mambo sawa, basi naam, mambo huwa sawa. Na kadhalika mkiwa hamtaki mambo kuwa sawa, twaona mambo namna gani yanavyojipandia, namna gani yanavyokorogeka.